Habari ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla. Mimi naitwa Amanda Kusila, ni meneja rasilimali watu na utawala kutoka kampuni ya Premier Bet. Niko hapa leo mbele yenu pamoja na mwakilishi mwingine kutoka kwenye uongozi wa kampuni ya Premier Bet, Mr. Joy ambaye ni commercial manager. Tuko hapa na washindi wetu. Kama kawaida yetu, huwa tukipata washindi wakubwa na nguli ni lazima kuweza kuwatangaza na kufahamisha umma na wachezaji wetu wote na wadau wote wa michezo ya kubahatisha kwamba tumepata washindi. Leo hii ninapenda kutumia fursa hii kutangaza washindi ambao wamefanikiwa kupata ushindi mnono ambao waliweza kubashiri katika mechi za tarehe 13 mwezi huu March, na matokeo yalivyotoka tarehe 14 mwezi March wameweza kuibuka na ushindi mnono. Tumeweza kupata washindi 28 ambao wao wameshinda kutoka kwenye sports betting, michezo ya mpira wa miguu, lakini pia washindi 8 ambao walibeti online wameweza kuibuka na ushindi. Katika hao jumla ya washindi 36 tumepata washindi nguri ambao tunawatangaza hapa mbele yenu leo. Mshindi wa kwanza ambaye ameibuka na ushindi wa donge nono anaitwa Steven Masawe kutoka Arusha. Yeye ni mfanyabiashara na aliweka ubashiri wa shilingi 2000 kwa mechi 9 na ameibuka na ushindi wa milioni 54,131,000. Mr. Masawe, hongera sana. Hongera sana. Huyu ndio Mr. Masawe, mshindi wetu wa kwanza kutoka Arusha. Ameweka dau la mechi 9 na ameweza kuibuka na ushindi wa milioni 54. Lakini vile vile tunaye mshindi mwingine anaitwa Mr. Elirest Mangi. Yeye ametoka Dodoma na ni mfanyabiashara. Yeye alibashiri tiketi 2, lakini zote aliweka steki ya 5,000. Mechi zile zile 11 alizochagua ameweka steki ya 5,000, lakini amezitoa kwa tiketi 2. Kwa hiyo tiketi ya bookmaker alipata ushindi wa milioni 24,491,000, na kwenye sports betting amepata ushindi wa milioni 28,420,000. Hongera sana. Kwa hiyo hapo ukijumlisha Mr. Ernest Mangi ana milioni 24,491,000 na ana milioni 28,420,000. Nadhani ni ushindi mnono sana kwake, ni milioni 50 plus. Tukija mshindi mwingine ambaye amebahatika kupata ushindi wa milioni 24,571,000 kwa tiketi ya 5,000, ameweka mechi 8, anaitwa Mr. Deus Dedis Dominician. Yeye ni mkulima kutoka mkoa wa Tabora. Hongera sana Mr. Dominician. Hongera sana kwa ushindi mnono. Vile vile ndugu waandishi wa habari, baada ya kuwatangaza washindi wetu hawa ambao wameweza kubashiri mechi za tarehe 13 na tarehe 14 wamepata matokeo ya ushindi mnono huu ambao tumeutangaza hapa. Tunapenda pia kuchukua fursa hii kumtangaza mshindi mwingine. Mechi tarehe 16 ambayo ni siku ya jana, kuna mchezaji wetu mmoja yeye amebashiri, ameweza kupata shilingi milioni 28. Matokeo yametoka leo, kwa hiyo mpaka dakika hii bado hatujamfahamu, ila tukicheki kwenye system tunaona tuna mshindi huko Mwanza ambaye amebashiri siku mechi za jana na leo tumeona imedetect kwamba ameshinda milioni 28. Kwa hiyo tunapenda kuchukua fursa hii kumpongeza na yeye, japo bado hatujapata jina lake na details zake. Watu wetu wa department ya masoko na mauzo wanalifanyia kazi. Nafikiri mpaka kufika jioni au kesho atakuwa ameshakabidhiwa na yeye zawadi yake ya ushindi wa milioni 28. Hongera sana mshindi wetu kutoka Mwanza, hongera sana. Baada ya kusema hayo, kabla sijawakaribisha washindi wetu waweze kuongea mawili machache, ningependa kutumia fursa hii kuwashukuru wadau wetu wote wa michezo ya kubahatisha Tanzania, especially wale ambao wanabashiri na wababe ambao ni Premier Bet. Tunawashukuru kwa support yenu sana na kwa kulizingatia hilo na kwa kuliheshimu. Tutaleta kuna management bado inafanyia kazi hilo, lakini very soon nafikiri baada ya wiki moja tutakuja hapa tena na waandishi wa habari kutangaza. Tunatarajia sasa kuwapa zawadi wateja wetu kwa sababu mmekuwa mkitusapoti kwa miaka mingi sana, na safari hii tutatoa zawadi nyingi nyingi tu ambayo itakuwa ni reward promotion, tunawapa zawadi.
Yeah, kwa ajili ya kubashiri na Premier Bet. Tutakuwa na zawadi nyingi, tutakuwa na magari, haria, tutakuwa na mapikipiki, tutakuwa na mabajaji, lakini rasmi tutaitangaza. Tutawaita ndugu waandishi wa habari na tutaitangaza rasmi pale mpaka pale tutakapomaliza kwa ajili ya kupata vibali maalum kutoka Gaming Board of Tanzania. Wakitupatia hicho kibali, tutakuja rasmi na kutangaza promotion hii. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula na muendelee kubashiri na wababe, kwani zawadi kede kede zinakuja ambazo haijawahi kutokea tangu tumeanza kufanya kazi Tanzania kama Premier Bet. Naomba nitoe msisitizo, michezo hii ni kwa watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Ambao wana umri chini ya miaka 18 hawaruhusiwi kubashiri wala kushiriki kwa namna yoyote kwenye michezo ya kubahatisha. Na vile vile nitoe rai kwa wachezaji wetu na wadau wetu wote na wateja wetu. Michezo hii ni burudani. Kwa hiyo tungependa kuwasihi na kuwasisitiza isitumike kama chanzo cha ajira, bali iende ikatumike kama burudani. Hii michezo ni entertainment na sio chanzo cha mapato ama ajira. Asanteni sana, ningependa kutumia fursa hii kuwakaribisha washindi wetu. Tuanze na mshindi wetu hapa namba 1, Mr. Stephen Masawe kutoka Arusha, aweze kutuelezea mawili machache na anajisikiaje kupata ushindi huu. Asanteni sana.